Ihanya, kaunti ndogo ya Bondo, imepungua kutoka tani 4 hadi kati ya kilo 200 na 500 kwa siku kutokana na mzozo wa mpaka wa taifa jirani la Uganda. Kama anavyoripoti Sami Adika, baadhi ya wavuvi wamelazimika kusitisha uvuvi huku wamiliki wa maboti wakikadiria hasara kubwa, na sehemu hiyo ikishuhudia kuanguka kwa biashara na mfumo wa bei za bidhaa.
Maisha ya wavuvi katika ufukwe wa Ihanya kwenye ziwa Victoria yanaendelea kuwa magumu kutokana na kupungua kwa idadi ya samaki wanaovuliwa kwa siku na mzozo wa mpaka na taifa la Uganda.
Earlier we used to produce maybe 7 to 8 ton just per day. But now if you see per day we can produce maybe 500 to 200 kg per day.
Wenyeji wanaeleza kuwa haitoshi maafisa hao kuwapokonya vifaa vyao, bali wanaeleza namna wanatozwa ada za juu ili kuachiliwa huru, na wale ambao wanazuiliwa vilevile wanaishi njaa hadi watakapoachiliwa huru.
Kwa wanachukua almost 50,000 kila boat, na sisi wavuvi pia wanatuharass. Ukifika huko chakula hakuna, tunalala njaa tu, saa zingine wametuweka kwa sel. Na ukilala kwa sel hapo, saa zingine asubuhi hata bila maji tena, kesho utashinda hivyo. Kabla mdozi yake hajatuma pesa, hakuna vile unaweza saidika.
Hali hii imesababisha idadi ya samaki wanaovuliwa kupungua maradufu na uchumi wa eneo hili kuzorota.
Saizi hatuwezi hata kusomesha watoto. Saizi hata kwenda kwa mlango wangu, msoso amekuja amekaa hapa, nataka pesa na sina uwezo vile nifanye.
Economically, today we cannot even pay our school fee for our children. Today we cannot put food on our tables.
Kikubwa kinachozua tumbo joto hapa ni mzozo wa mpaka katika ziwa Victoria, na sasa wanataka serikali kuingilia kati.
Saa hapo kuelewa mpaka iko wapi, kwa ajili wana cross wanakuja mpaka huku chini. Kwa ajili hapa ni maili kidogo seriously kutoka hapa mpaka huko. Wanatuachia mali, ni mahali padogo penye wanatuachia seriously.
Hatujui mpaka ya Kenya iko wapi, ya Uganda iko wapi. Tukituma wavuvi baharini, wanaenda wanashikwa, wanatuambia tulipe pesa kila mwezi, tunalipa 4200. Usipolipa wanakushika.
So we are just but requesting the government to come out and tell us or to take us and show us where the boundary is so that we can fish in a peaceful way.
If you can look around me, behind me, so many boats are outside because of the harassment from the Ugandan government.
Hata hivyo, mbunge wa Bondo Gideon Ochanda anaeleza kuwa tatizo si mpaka bali utepetevu wa serikali ya taifa la Kenya kudumisha usalama ziwani, na iwapo hili litaangaziwa, masaibu ya wenyeji huenda yatazikwa kwenye kaburi la sahau.
Na balozi wa Uingereza.